Jumatatu 17, siku ya kwanza ya zile 21 na za awamu ya pili kusajili kama wapiga kura. Zoezi hili likiendelezwa kote nchini, kaunti ya Machakos haikusazwa. Wenyeji wakajitokeza japo sio kwa wingi. Serikali ikionekana kutia mikakati kuwahamasisha wenyeji kuona wanajitokeza kwa zoezi kwa kuwatuma maafisa kuwaelimisha.
Kwa majina naitwa Makenro Nzomo. Mimi ni official wa IEBC ambaye kazi yetu ni kuwafunza na kuwahimiza Wakenya waweze kujitolea na kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha katika kipindi hichi ambacho IEBC imeweza kutoa fursa awamu ya pili watu kujiandikisha mara ya pili.
Tunaelimisha watu wote kuhusu upigaji wa kura ambao umeanza leo rasmi. Tulianza hii kazi Saturday na inaenda mpaka tarehe 6 mwezi wa pili, na tunashukuru maana tumeona wengi wamejitokeza na tunazidi kuwaambia na kuwaelimisha umuhimu.
Na kuwa awamu hii wanategemea sana vijana kujitokeza kwa zoezi, kwani kuna wengi wameafiki umri wa kupiga kura na ni wakati wajitendee haki.
Vijana sana, manake tunaelewa kwamba kuna wengi ambao wamemaliza shule na wengi wao hawajaweza kuchukua kura. Kwa hivyo utapata idadi ya vijana iko ni nyingi, iko juu, na we know the population yetu vijana ni wengi, na sauti ya vijana tunatamani sana isikike. So ndio sababu tunashawishi vijana kwa wingi wachukue hatamu kuchukua kura, kujisajili ili wakuwe na uwezo na usemi katika uongozi wetu wa nchi hii.
Awamu ya pili ya usajili wa kura katika kituo cha Machakos Huduma Center, hali ilivyokuwa, wengi wakiombwa kujitokeza kusajili. Quinton Musyoka, Undugu TV.